More you give, the more you receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more you receive, the more you need, the more you give.
The more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give,
Kutoa ni wito. Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another. Praise God, hallelujah. My name is Prophet Sanga, nimbe maono huduma ya Power of God Family Ministry. Na siku ya leo ambayo tunaendeleza kusambaza upendo kwamba it's only love that can show you are really God. Kwa siku ya leo tunakwenda kutembelea vituo viwili kwa ajili ya kutoa msaada wa vitu vya matenki ya maji, vyakula, sukari na mafriza. Tutakwenda kwenye kituo kimoja cha Kiislamu, kingine cha Kikristo. Kwa maana kwamba yote tutakapojiri huko tutazidi kukaa kuambia I love you everyone.
Jehovah Jireh,
Shalom.
You gave your son, the one that you love, made him sacrifice. Your days taught us to give up what we cherish more. That is love. It God instruction. That is love. You gave the one that you love.
Hamjambo watoto wazuri. Marahaba. Sisi ni kaka zenu, mama zenu, dada zenu, tumekuja kuwatembelea kwa sababu tunawapenda. Sawa eh? Tumekuja kuwatembelea kwa sababu tunawapenda, lakini upendo unatokana na nani? Na Mungu mwenyewe. Sawa eh? Yesu anawapenda, ndio maana sisi tumekuja mahali hapa. Isingekuwa ni yeye tusingefanya nini? Tusingekuja. Hakuna mtu ambaye anaweza kumfanyia binadamu mwenzake wema kama Mungu hayuko ndani yake. Sawa eh? Kwa hiyo kwa njia ya matendo ya upendo mnapata kumjua Mungu zaidi. Sawa jamani? Kwa hiyo tumekuja tu kuambia kwamba Yesu anafanya nini? Anawapenda na anawajali na anawajua kuliko ninyi ambavyo mnajijua. Sawa eh? Ehe. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili tu ya upendo, hakuna kingine chochote. Na kuambia kwamba Mungu anawapenda. Sawa eh? Sisi tumetoka huduma inayoitwa Familia ya Nguvu ya Mungu, au kwa Kiingereza wanasema kwamba Power of God Family Ministry. Sawa jamani? Tumekuja kuwatembelea. Kwa hiyo huduma hii ipo chini ya mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Nabii Sanga. Kwa hiyo sisi ambao ni watoto chini ya Nabii Sanga hatukuja peke yetu, tumekuja na baba yetu wa kiroho. Sawa eh? Kwa hiyo tumeletea chakula na vitu vingine. Mnajisikiaje? Mnaenda shule? Mnasoma kwa bidii eh? Ehe. Na pia tunapenda kuwapongeza sana kina dada. Hawa ni wewe na nani mwingine?
Na bibi yule pale anakuja na dada mwingine huko, na kuna kaka anatoka.
Ehe. Kwa hiyo kazi wanaofanya sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Si mnajua jamani eh? Kuwalea nyie sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana.
Kwa hiyo vile vile jamani, mtu wapongeze wakina dada hao. Tuwapigie makofi. Jumla wako wangapi?
Wapo 40 ila kuna wengine hawapo hapa. Ila kuna campus mbili. Kuna ya hapa na kule Tandale.
Basi tumefurahi sana kuwatembelea watu wazuri. Tumeambatana, tuko wengi hapa. Kuna dada nani? Dada Olivia, naye anaweza kaongea kidogo.
Hamjambo watoto wazuri. Marahaba. Basi mi napenda kuambia tu kwamba mwanadamu hajui zuri lolote, ila yote mazuri yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo lolote jema linatoka kwa nani? Kwa Mungu. Yeah. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Tunamwamini Yesu Kristo na yeye ndio upendo. Kwa hiyo upendo ndio unaweza ukakusaidia wewe kufanya yaliyo mema, si ndivyo eh? Yeah, kwa hiyo na nyie nimefurahi kuwaona. Na nyie naamini mnaonekana mna furaha sana. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu. Shukrani zinaenda kwa Mungu kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa upendo. Mwanadamu hajui, ila ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tunafurahi Mungu atupa nafasi ya kukaa na nyie, kuwatembelea. Najisikia faraja kutembelewa. Hamna mtu hapendi kutembelewa, si ndio eh? Ya, kwa hiyo hata sisi tunafurahi, naamini na nyie mnafurahi kutembelewa, na zaidi Mungu kupitia sisi amewaletea pia na zawadi mbalimbali mtaziona. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote. Yesu anawapenda sana. Amen.
Kwa hiyo sisi tunapenda kuwa marafiki zenu. Nyie mnajisikiaje? Tumekuja kuanzisha urafiki, si ndio? Tunafurahi kwamba urafiki huu uendelee, si ndio jamani? Na muendelee kuwa watu wazuri kama vile ambavyo Mungu anawapenda, si ndio? Na vile vile upendo huo uwe ujenge ndani ya mioyo yenu. Sawa eh? Kwa kutii ambavyo mnalelewa na vile vile kuzingatia masomo na maadili ambayo mnafundishwa. Sawa jamani? Tunaomba tu mturuhusu tukachukue vitu.
Jehovah Jireh, the Lord will provide. You gave your son, the one that you love, made him sacrifice. Your days taught us to give up what we cherish more. That is love. It God instruction. That is love. You gave the one that you love and made him sacrifice. That is love. Oh, that instruction. That is love.
The more you give it, the more receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it.
Father Abraham, gave God his only son whom we love. With all of his heart, because to give is love and calling. Father Abraham gave God his only son whom we love.
Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kufanya matendo mema kwa mwanadamu mwenzie isipokuwa Mungu yuko ndani yake. Sawa eh? Kwa hiyo hatukujileta wenyewe, tumekuja kwa sababu Mungu amehitaji tuje mahali hapa. Sawa eh? Kwa sababu yeye anajishughulisha sana na mambo yetu.
Kwa hiyo Mungu ni upendo, sawa? Kwa hiyo tumekuja kuambia kwamba Yesu anawapenda.
Anatupenda.
Yesu anapenda watu wote bila kuzingatia dini ya mtu. Sawa jamani? Sisi tunaamini kwamba Yesu anafanya nini?
Ndio.
Anawapenda watu wote. Tena kuna mahali akasema kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu wala msiwazuie, maana ufalme wa mbinguni ni nini?
Kwangu.
Ni wa kwao. Sawa eh? Kwa Mungu anawapenda sana. Yaani Yesu anajishughulisha na mambo yenu. Bila hivyo tusingeleta sukari hapa wala unga wala mchele, vinatoka kwake. Sawa jamani eh? Kwa hiyo tumekuja kuanzisha urafiki, urafiki huu ni milele. Tunaamini tena Mungu ataruhusu siku nyingine kuja tena mahali hapa. Sawa eh? Kuleta nini Mungu anajua. Sawa? Lakini mjue kabisa kwamba tuko pamoja na nyie na Yesu anawapenda sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, hii huduma inaitwa huduma ya nguvu ya Mungu, ambao tuko chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba yuko pamoja nasi. Kwa hiyo ningependa kumpa nafasi hii Dadi, karibu salimia watoto.
Asante sana. Watoto hamjambo. Mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya yale ambayo kaongea kiongozi wa Giving pale. Tunaendelea kuja zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, na kama alivyosema Kristo anawapenda, hakuna mwanadamu anaweza kufanya tendo jema kwa uwezo wake mwenyewe, si ndivyo? Lakini sisi wote ni viumbe wa nini? Wa Mungu. Umeona? Na Mungu akasema kwamba mtu ambaye hana upendo hajamfahamu Mungu. Asiyependa hamjui nini? Hamjui Mungu. Kwa Mungu nini? Ni penda, apenda nini? Watu wote. Kwa kuwa aliyetuumba ni Mungu huyu mmoja, wala hawako nini? Hawako wawili. Na ndiye alitutuma siku ya mahali hapa. Tupige makofi. Kwa hiyo vitu tulivyoleta kama mnavyoona ni chumvi, mchele, sabuni za kufulia, mafuta kupikia, freezer lile pale kwa ajili ya kuhifadhia chakula kisiharibike. Maharage mkachemsha mengi zaidi, mkahifadhi mle mkapika hata wiki nzima. Lakini pia na tanki la maji lile pale, umeona, ili maji mengine yaweze kuhifadhiwa kwenye matenki. Haya, mimi nawapenda sana na tunawapenda pia.
Kwa hiyo tumewapigia makofi, lakini mama hakuwepo saa zile. Nimeona bibi hapa, kaondoka tena.
Yupo huyu hapa.
Ndio bibi mlezi, si ndio eh?
Oh, karibu sana.
Bibi, Mungu akubariki sana.
Asante.
Kazi unayofanya ni kubwa sana. Ni watu wachache ambao wanajitolea kwa ajili ya kukaa na watoto.
Asante.
Yaani unafanya kazi ya Mungu ambayo ni kubwa sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumewapigia yale makofi, lakini makofi yale makubwa sana, tumpigie bibi makofi jamani. Kwa hiyo bibi, kiroho rohoni tuko pamoja na wewe, usijali.
Asante.
Kwa sababu ni kazi ya Mungu na sisi wote ni watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kuja hapa kwa kadiri Mungu ambavyo ataongoza. Tunashukuru kwa jamani.
Nashukuru, asanteni sana, mbarikiwe wote, sisi sote watu wa Mungu mbarikiwe sana, kazi zenu ziende vizuri kwa salama. Nashukuru sana kwa zawadi zenu.
Kwa jamani, tunashukuru sana umetupokea. Tuna ratiba ya kwenda tena kituo kingine baada ya hapa kuendelea kutangaza upendo wa Kristo.
Ndio. Asante.
Nashukuru sana. Mungu awabariki.
Amen. Mungu akubariki na wewe. Sawa eh? Kwa hiyo tunatakiwa masomo mema, mshike sana elimu sana. Sawa jamani? Kusoma kwako kutakuja kuokoa na watoto wengine baadaye. Mungu atakutumia kwa ajili ya watoto wengine baadaye, sawa? Mheshimu walezi wenu, ni mama zenu, ni kaka zenu, ni shangazi zenu, ndio hao hao ambao Mungu amewapa kuwaweka chini yao. Sawa eh? Mzingatie masomo, msome kwa bidii sana. Mkishika maadili na kumpenda Mungu sana. Sawa jamani? Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba tuondoke, mturuhusu kwa ruhusa yenu.
Haya, karibuni tena.
Baba, ninakushukuru umejitambulisha kama Mungu wa upendo. Naam, hata sasa tunauona upendo wako kwa matendo, ukiudhihirisha kutoka kwa mtumishi wako Nabii Sanga kwenda kwa ulimwengu, kwa mataifa wa kila namna, kwa watoto yatima na kwa wajane. Na ndio maana leo umetuleta kwa watoto yatima. Mtumishi wako ameisikia sauti yako Bwana kuleta hivi ambavyo ndivyo Mungu umemtuma kuvileta. Tunarudisha utukufu na heshima kwako Bwana kwa sababu ameitii sauti yako, na ndio maana Baba ameleta hivi vitu Kudhihirisha upendo kwa watoto hao. Tunarudisha utukufu na heshima kwako Mungu kwa sababu wamepokea kwa furaha na wao pia. Asante Mungu kwa muungano mpya ambao umekwisha kuanzisha. Tunavikabidhi mikononi mwako Yesu Kristo Bwana, ili wavitumie kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo Bwana, na uendelee kuonekana katika maisha ya watoto hawa na walezi wote kwa ujumla. Kituo hiki Baba tunaikabidhi kwako, ukiendelea kudhihirisha Mungu wa matendo makuu. Sifa na utukufu na heshima tunakurudishia Mungu katika jina la Yesu. Amen.
Tuendelea kuja mara kwa mara, tutaacha ya lakini pia kwa tuna mawasiliano, namba ya simu, tuendelea kama kuna mahitaji.
Ndio. Haya.
Kwa maana nani ambaye saa naye ni wewe? Kwa maana kama kuna shida yoyote ile pale, tuinform kwenye simu, sawa? Itakuwa nzuri zaidi, sawa? Tunashukuru sana, tunawapenda.
Asante. Na nyinyi tunakupenda.
Sawa. Sawa.
Tutaonana siku nyingine tena. Sawa eh?
Haya, karibuni.
Mmepooza bwana, chekeni basi. Chekeni.
Haya, asante.
Eh? My handsome boy mmejaa hapa afu mnanuna tena.
Haya.
Sisi tunaondoka.
Na Mungu awape kucheka pazuri. Furaha, amani.
Haya.
Bye. Mchezo ukuti, sijui
Bye, siku nyingine sawa.
This is the meaning, this is the meaning of giving, of giving. The more you give, the more receive, the more you need, the more you give it, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give it, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give it.
More you give it, the more receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it.
Father Abraham, give God his holy son whom we love. With all of his heart, because to give is love and calling. Father Abraham, give
Kwa nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia tena kibali kukutana na ndugu zetu wapendwa kutoka POG, wadau wetu wakubwa ambao wamekuwa wakitusaidia mara kwa mara, na mara nyingi mtumishi pia anapiga simu kwa ajili ya kutujulia hali na kututia nguvu katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tuliposikia leo amepata nafasi ya kufika hapa, tumefarijika sana. Watoto wanawakumbuka na wanawataja kwa majina. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya kupata hiyo nafasi. Mungu awabariki sana kutukumbuka tena na kufika tena. Mama Mwigulu, karibu. Jisikie uko nyumbani. Mtumishi, karibu. Tunakuombea na tunaamini kile unachokifanya si bure katika kumtumikia Mungu. Karibu. Naomba kiongozi wa msafara nimkaribishe kwa ajili ya kusema jambo lolote. Karibu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu yupo ndani ya mioyo yenu, maana imechangamka namna hii.
Amina.
Sawa eh? Sio bure, ni mbegu ambayo inaota kwa kweli, mazao yake sio ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Basi tumefurahi tena kuja katika kituo hiki. Inawezekana wenzangu walikuja, inawezekana sikuwepo mimi, lakini yote ni kwa neema. Bwana asifiwe. Kwa timu ya POG tumekuja tena. Kuna wakati tulisema hapa kwamba tulikuja kuanzisha urafiki, na ni urafiki wa milele, ni kwa sababu ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sio sisi, ni Yesu mwenyewe, kwa sababu yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye anajishughulisha sana na mambo yenu, mambo yetu. Sawa eh? Yesu anashughulikia sana kuliko ambavyo tunaweza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kazi yetu tu ni kutii. Mwende sehemu fulani tunakwenda. Kwa hiyo sio sisi, ni Yesu. Sawa eh? Kwa hiyo tumekuja kutangaza upendo wa Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tu nimkaribishe baba yangu wa kiroho Nabii Sanga. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni pendo, kapenda watu eh.
Ndio.
Mimi nilisema kwamba nitakuwa rafiki yenu na nitakuwa na nyinyi bega kwa bega, na Mungu hatawapungukia.
Amen.
Lakini siku ya leo tumekuja tumechelewa kwa sababu tumepitia sehemu nyingine tofauti kwa wenzetu pia. Kama unavyojua Mungu ni wa wote, so amewachukua watu kama nyinyi na wahifadhi sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo lakini niseme tu kwamba Kristo kwa mara nyingine tena ametutuma Power of God Giving Ministry, Power of God Family Ministry kuja kuleta zawadi ambazo nadhani kiongozi wa Giving atakuja atawaambia washushe walete hapa kwa ajili ya, lakini pia vile vile tutagawa tenzi za Roho kwa kila mmoja aweze kuwa nayo.
Amen.
Sina mengi ya kuongea, ni mwachie Neema, nadhani watu go ahead ya kushusha vitu.
This is the meaning, this is the meaning of giving, of giving. The more you give, the more receive, the more you need, the more you give it, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give it, the more you give, the more receive, the more you need.
The more you give, the more you receive, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need.
Hapana. Bwana asifiwe. Sifa, sifa, sifa sana. Kumsifu Mungu zaidi sana. Sawa eh? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo ametupa na tumefurahi sana kwa kutupokea. Tunapenda kusema tu kwamba tunashukuru kwa kupokea. Bwana asifiwe. Tunashukuru kwa kupokea. Naomba nisiwe na maneno zaidi ya karibu. Tena kumalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapenda. Nadhani yote anafanya yeye kwa utukufu wake yeye. Mzidi kumtumainia yeye, kwa maana yeye ndiye kimbilio na msaada peke yake. Msaada mwanadamu haupatikani kwenye pesa, haupatikani kwenye mavazi wala vyakula, bali msaada wa mwanadamu hupatikana kwa Kristo, kwa ndiye hutuwezesha kila wakati. Kwa siku ya leo tumeletea vyakula na freezer kwa ajili ya kuhifadhia vyakula visiharibike na tenzi za roho, ili mzidi kukaa rohoni kumtafakari Mungu. Nadhani nimwachie tena labda meza kituo yeye ana neno la kuongea.
Asante sana jamani, tutoe makofi mengi sana ya upendo. Basi nachukua nafasi hii kwa kweli nikitetemeka mbele za Mungu kwa ajili ya ugeni huu ambao umefika mahali hapa, Mtumishi Sanga pamoja na wana POG ambao mmemsindikiza mtumishi kwa ajili ya kuja kukabidhi hizi zawadi. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hawa ni wadau wetu wakubwa, hata kwenye notice board yetu wako pale. Na kiukweli wamekuwa wakifika wanatufanyia surprise. Wazungu wanasema surprise. Naona umeona watoto leo wanasogelea pale. Nafikiri kituo leo mpaka leo kina mwaka wa 8 hawajawahi kumbana na kitu kama kile pale. Kweli uongo? Kweli. Tumekuwa tukija nyama, tunaletewa nyama, tunasema jamani tuchemshe zote alafu tule haraka haraka zisiharibike. Lakini leo tumepata kitu cha kufanya nini jamani? Cha kutunzia vitu ambavyo huwa tunakula haraka haraka ili visiharibike. Kwa hiyo sisi kwetu ni muujiza mkubwa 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 ajabu. Na leo sisi tumeshinda tunamshuhudia Mungu kwa sababu jana kituo kizima kilikuwa kwenye maombi ya kufunga. Hamwezi kuamini. Yaani walibaki hawa tu, nafikiri hawa. Lakini wote mpaka jana saa 12 ndipo tulijikabidhi mikononi mwa Mungu tukifungua. Hatukujua kama tunafungulia miujiza mikubwa ya namna hii. Na tunafanya hivi kwa ajili ya wale wadau wetu wengi ambao wanatuomba kwamba wanatusaidia, lakini jana kuna mama mmoja alipatwa na jaribu, amestaafu, lakini amepata hali fulani kama ya kutapeliwa hivi, nyumba yake kuchukuliwa na inataka kufanywa mnada, anadaiwa alipe milioni 62 ndio agomboe ile nyumba. Kwa hiyo akawa amekuja kumlilia hapa Mungu. Tukamwambia mama, ile nyumba na hati yako vitarudi mikononi mwako, hautanyang'anywa tena ile nyumba kwa sababu sadaka zako nyingi zimekuwa zikija hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtumishi pamoja na wana POG mnachokifanya hapa, kiukweli huduma yenu haitatetereka, mtasimama imara na huduma itakuwa kubwa kubwa kimataifa na kujulikana zaidi. Kwa hiyo tunakukaribisha tena mtumishi Sanga pamoja na wana POG wote, karibuni tena, mjisikie mko nyumbani. Tunaomba mpeleke salamu zetu za shukrani kwa wote ambao wameshiriki kutoa chochote kutoka mikononi mwao na kuja kutuchangia sisi. Basi hatutokuwa na neno la ziada. Tunashukuru kwa ajili ya vitabu vya tenzi. Wakati uliopita tulipata Biblia na leo tumepata vitabu vya tenzi. Kwa hiyo ibada imekamilika. Tutaimba na tutasoma neno la Mungu kwa wakati wote, kwa sababu hapa tuna kauli mbiu tunasema tunamuona Mungu live bila chenga. Na kwa kweli Mungu wetu huwa hatuachi kama ambavyo tunaona ambavyo ametufanyia leo. Kwa hiyo mimi sina kitu zaidi ya kusema, zaidi ya kushukuru sana na Mungu awabariki. Na tunapohitimisha tukio hili, basi naomba wote tusimame tushikane mikono. Mtumishi Sanga atatuweka mikononi mwa Mungu. Karibuni. Karibu mtumishi.
Amina. Okay, kwa niaba ya huduma ningependa my son Pastor Paul uombe kwa ajili ya kituo.
Baba yetu uliye Mungu mtakatifu sana, e Bwana, asante Mungu mwenye enzi yote, umeketi mahali pa juu palipoinuka, palipotukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mwamba wa miamba, uko juu zaidi ya vyote Bwana ulivyoviweka katika ulimwengu, e Mungu aliye hai. Tazama Bwana Yesu, tuko mbele zako wakati huu wa sauti tena Bwana. Roho Mtakatifu nakusihi, mfalme wa utukufu, kwa maana Bwana unapajua mahali hapa kuliko mwanadamu anapajua zaidi, e Bwana. Nakifunika kituo hiki Bwana katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi. Mkono wako Bwana Yesu akiatamie kituo hiki e Bwana. Baba, kama ulivyolitamia Bwana hema lako wakati ule Bwana ulipotembea na Musa, ndivyo Mungu tunavyokusihi Bwana ukapatamie mahali hapa e Bwana. Watamie walezi wa kituo hiki Bwana kwa mkono wako ulio hodari. E Yesu Kristo Mwokozi wetu na Bwana wetu aliye hai. Watamie e Bwana na watoto wote wa kituo hiki mfalme wa amani. Watamie Bwana wahudumu wa kituo hiki Jehova Nisi, ili mkono wako kadhihirike siku zote ijapo leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yule adui akusudia mabaya juu yao, kila mpango wa adui usifanikiwe, kwa maana mkono wako ulio hodari umepafunika mahali hapa e Bwana. Walinde katika afya zao Bwana, walinde Bwana kila mmoja mmoja e Bwana, bali Mungu kadhihirike juu yao Bwana katika maisha yao kila siku, maisha yao ilindwe e Bwana, ukafungue fahamu zao e Bwana, ukapate kulipokea neno lako lenye nguvu, ili Bwana ukawe shuhuda Bwana katika mataifa yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kushukuru Roho Mtakatifu akibana neema, sifa na utukufu nazirejesha kwenye kiti chako cha enzi, maana uweza yote ni wewe. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini kwa msaada wa Roho Mtakatifu, amen.
Naomba kaka mmoja aje ndio waombee wageni wa Mungu. Nashukuru kwa ajili ya
Ee Mungu Baba Mtakatifu mbinguni, Jehova imeandaa mkuu, tazama umewaleta wageni hawa mahali hapa Mungu. Kabariki vitu hivi walivyotuletea Mungu. Tazama ya Mungu, ee Mungu ameacha kazi zao Jehova, amekuja kutembelea sisi watoto wako Jehova. Kawatakasa kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo Mungu. Nasema asante kwa ni Mungu unayeweza Jehova. Tazama Mungu amekuja hapa mahali hapa salama ya Mungu. Watakapotoka katika eneo hilo ya Mungu, wakaenda salama ya Mungu. Kawe dereva wao mkuu katika chombo apandacho Jehova. Nasema asante kwa ni Mungu unayeweza ya Mungu. Kavitakase vitu hivyo alivyovileta, kavitakase kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo mwana kondoo Jehova. Nasema asante kwa ni Mungu unayeweza Jehova. Nasema asante kwa ni Mungu unayeweza Jehova. Kawalinde kwa imani yako Mungu. Tunashusha baraka juu ya miili yao Jehova. Nasema asante kwa ni Mungu unayeweza Jehova. Kama utatenda yote. Amen.
Kutoa hakuna dini wala kabila, kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.